Majina naitwa Edward Molel, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Msasani. Awali ya yote napenda niwakaribishe wageni wetu. Kama mlivyowaona ni wageni kutoka ubalozi wa China, ni marafiki zetu. Nafikiri kama mlivyoona wamekuja hapa shuleni kwa ajili ya makabidhiano ya baadhi ya vitu kwa ajili ya taaluma. Tulionana nao na wakaomba, na bahati nzuri Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushirikiano mzuri walionao na ubalozi huu wa China, wakaona kwamba ni fursa, wakawapa ruhusa kupitia kwa Mheshimiwa mkurugenzi wetu wa manispaa ya Kinondoni Bi Hanifa, na wakaruhusiwa pamoja na idara yetu ya elimu kwa sababu ya ushirikiano mzuri tulionao. Kwa kweli ni watu ambao wanatusaidia na kwa sehemu kubwa wanasukuma ili gurudumu la taaluma. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaendelea kuipongeza Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania kwa ushirikiano mzuri walionao na wageni hawa ambao wanatupa kuja kutengeneza baadhi ya maeneo, lakini kusaidia pia kwa swala la elimu. Kama tunavyoona wametuletea vitabu, wametuletea madaftari, mabegi na vitu vingi, kwa sababu huwa pia wanaleta kama nguo na kadhalika. Kwa hiyo tunapenda kushukuru sana kwa mrejesho huu, kwa sababu ni wanarudisha kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha na tunaendelea kukaribisha au kushauri Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia uongozi wao mzuri waendelee kuwaruhusu hawa watu, kwa sababu ni marafiki zetu ambao wanatusaidia katika maendeleo mbalimbali. Nashukuru sana.
Actually, our company CCCC have worked so many years in Tanzania. So our company focuses on the local children's education. So actually before years and this years we organize this activity. And today's activity we think is very successful. So in the future, we think we will stay on this activity in the future also. That the more and more local children get a good education. Today we have distribute some food and the bags and the pencils to let the children get a good study environment. Yeah, that's all.
Your name?
My name is Mr. Deng.
Mr.
Deng. Yeah.
Mimi naitwa Hanya Nyirenda, ni mwenyekiti wa kamati ya wazazi shule ya msingi Msasani A. Kwa tukio la leo mimi nimefurahi na nawashukuru. Kama nilivyotanguliza kusema, naishukuru nchi ya Wachina, balozi wa China na hiki kikundi cha Bwana Jong Yang kwa kushiriki leo hapa kwenye shule yetu kuongeza tija katika elimu. Jukumu na vifaa walivyovileta vimetusaidia sana sisi wazazi, wanafunzi na walimu kwa ujumla. Pia tunaombeni timu ya Uchina isikilize yale mawazo aliyesema mwalimu mkuu, kwa maana ya kuomba kifaa cha kudurusia karatasi, ikiwezekana mabomba ya maji, lakini pia wasituchoke pale tutakapohitaji kuwasiliana nao ili tuende sambamba na dunia inavyokwenda. Katika hali hii mimi nawapongezeni sana waandishi wa habari, vifaa nini, vyombo vya habari na pia ubalozi wa Uchina.